Tupo sana, lakini kabla hatujaendelea, mimi naona tufanye hivi. Ndio ulikuwa unaanza?
Ndio kwanza naanza.
Ah, basi subiri tufanye hivi. Anza kusnap tukikata keki.
Birthday yake leo.
Na amenishtua sana unajua.
Tunaomba atoe neno, tunaomba atoe neno jamani, kabla ya kukata keki.
Atupe atuambie, atuelezee. Maana
Tuambie.
Jamani.
mambo ni mengi sana.
Tuambie kwanza, shemeji sijamuona. Mwambie nimemkasirikia cha kwanza. Cha pili tuambie neno kwanza.
Shemeji yako alichohakikisha tu ni kwamba tumepata tulichokitaka. Vingine vyote naomba muenjoy.
Basi, lakini yupo. Lakini yupo. Unajua huu ni mwezi wa
Anaenda wapi sasa? Aha.
Sio mbaya jamani, leo ni usiku wetu.
Haya sasa ndo tunakata.
jamani.
Thanks for coming girls. Jamani. 3, 2, 1.
Happy birthday to you.
Yay.
Happy birthday to you.
Sophie. Sophie. Lete glass. Oh.
Hey, keki sio ya nchi hii, eh?
Oh.
Ah,
Jamani, iya.
mambo sio ya nchi hii.
Ah, yani.
Unaalikwa kwenye birthday ya boss.
Jamani. Mzee keki.
Ewa. Ah, sawa. Sasa hii mimi itanifaa.
Mimi kama chawa.
Hii rudishe kwenye friji, eh? Ili isije ikamelt.
Sawa.
Okay.
Imetoka vizuri, nataka na wewe. Utokee. Wewe.
No, me I don't. Kwa hiyo kinachofuata tuna kula keki tukifungua na.
Jamani, mimi kama chawa naomba niwe wa kwanza katika kula keki.
Wewe ndio turekodi kwa
Basi fungua baby.
Mimi kama chawa.
Tuko soba. Oh.
Sasa jamani, mnatakaje, eh?
wewe shika kamera.
Siku zote akiwa analia, mapenzi yakimtesa anakuja kwangu.
Kifua kiko kwako maisha.
Nyie wote mnazima simu zenu.
Yeah.
Jamani,
And hii ni yako. Yani Nelly, vitu unavyopenda penda wewe sasa.
yani leo ndio kama kawaida yangu. Yani sinaga show mbovu. Sinaga show.
Happy birthday. Ni mimi Sophie huyo. Sasa wewe wale walivyowachoyo, keki yote hii walikuwa kuja kuiweka humu. Alafu hata kuniambia chukua hata kipande kimoja Sophie, uchoyo tu. Kwanza na dada naye uchoyo kaanza lini kwanza?
As you know, kila mtu anachukua a slice ya cake, tunagonga cheers tukikula keki zetu.
Unatakiwa utulishe, unatakiwa kushika.
Bana. Lakini tunakula na zawadi zangu.
Yaani sasa mambo haya jamani.
Thanks for coming, Nelly. I love you, honey. Thanks, Mom.
Chawa kama chawa.
Bye, Nina. Oh. Oh. Kwa hiyo girls, cheers to my.
Jamani, tunaomba moment kwa ajili ya birthday girl. Naomba tupige cheers. Shoga yangu wish sana.
Happy birthday. Kinachofuata sasa.
Wish sana.
Woo!
Let's go.
Yay.
Happy birthday dear Sophie. Happy birthday. Mama umenileta mjini. Mama, kuna vitu vitamu huku mjini.
Naomba tujirekodi.
Hivi mnajua baada hapa tunahitaji kuwa na after party.
Jamani, hata cheers hatuamna. Jamani. Shoga, kwanza naomba niulize. Bi shoga mbona hajaja kula keki? Sophia yuko wapi?
Hapo hajaje huku muda mrefu bwana.
Mwenyewe nashangaa hataki kujumuika na sisi.
Ngoja niwaleteeni kichaa wenu. Sophie. He? Mama, we Sophia. We Sophie. Nyie. Kala. Kala. Usimchukue mtoto wa watu amekula keki.
Wewe.
Ndio keki iko wapi?
Hapo amelala mpaka sasa hivi.
Keki iko wapi?
Hawezi kushtuka wewe.
Au kamaliza?
Huyu.
Ana mtingo sasa hivi, hawezi kuamka.
Hiyo keki au kamaliza iko wapi?
Ana miaka mingapi huyu?
Safi.
Sijui keki yenyewe iko juu.
Imekuwa samaki.
We Sophie we.
Kwa huko mmeitoa itaganda.
Namfanyaje?
Mungu wangu wewe mzima kweli wewe, una uhakika mzima huyu?
Subirini kwanza nyewe mtoto wa watu.
Ina maana sigara zote hasikii huyu.
Hebu leti maji.
Kwanza amezimia, ameanguka.
Jamani nyewe mtu na itakuwa kala nyingi.
Watoto wa Singida si watoto wa Shinyanga.
Itakuwa sasa ameshiba amevimbiwa.
Ngoje.
Yaani huyu amevimbiwa.
We Sophia we.
Hana habari.
Sophie, we Sophie we.
Uhakika mzima, subiri usimpige, unaweza sio mzima.
Jamani wengine hatuna hela mpaka tumtoe
Amna bana, huyu anataka kujiendekeza. Unajua iko siku huyu atakuja kuzima mazima wewe keki inawezekana hata
Tutaisoma namba.
Tusingeuliza sufuria iko wapi?
amekula kubwa huyu.
Ndio maana amekula amevimbiwa.
Tusingeuliza.
Kiukweli, siku zingine inabidi tukioda vitu vyetu, tunaoda viwili viwili.
Vyetu basi.
Yaani keki kama ni keki basi ziwe mbili. Bana amka bana. Sasa kunipa kesi mimi. Uko wapi?
Wewe, mbona nilizima data?
Hajui hata yuko wapi.
Wewe una mtingo, sikala hiyo keki.
Hebu msimamishe ukutani.
Hawezi.
Unaweza kumbeba, unaweza kubeba peke yako na muinue.
Anaweza azimie huyu.
Hawezi.
Sasa mbona hii ni hatari?
Yaani huyu msubirishie tu hapo mpaka kesho asubuhi. Atakapojitia kuamka unapewa utambeba
Hiyo keki yenyewe
Ipo kwenye freezer.
Iko.
ipo kwenye freezer.
Alijua samaki.
Kwa hiyo hapo inabidi hapa sasa inabidi tumwangalizie kitu kingine tena ale jamani. TANESCO.
Kumekucha.
Sasa inakuwaje?
Eh.
Mbona kuwaje?
Sofia unatafuna nini? Sema, sema. Eh!
Anatema. Iya.
Wewe mtoto umekula tena hii keki.
Hii ina utamu gani ya mtoto?
Hatuna hela jamani.
Wewe utakuja kufa wewe.
Na huu mwili ndugu yako baba ukakuwa mwembamba.
Msimpe hata maziwa, kashakula nyingi.
Mimi nashindwa kwa kweli.
Kwa hiyo tunamsaidiaje?
Sasa itakuwaje?
Huyu atolewe huku, atakuwa anaokota vipande anavirudia.
Utaweza kumbeba peke yako huyo?
Beba simama.
Wewe hiki kipande mimi siwezi kukibeba.
Huyu muache, kesho asubuhi tutamjua.
Usiokote lione kwanza.
Na tukimwacha kama hii ataichukua yote hii.
Uroho tu.
Kwa hiyo mnamfanyaje?
Yaani tumtoe tu huku.
Mnampeleka wapi?
Chumbani kwake huko aenda kalale.
Haya, tumsaidie.
Kesho atatuelezea.
Mimi mpaka nimechoka. Sasa ndo nini hivyo? We Sophia. Ah. Hivyo unajua kwanza hata ulichokikula ni nini wewe? Unajua ulichokula? Punguza uroho, utakuja kufa. Wengine sisi watu wazima tunaikaga vitu vyetu tutulize akili. Sio kila unachokiona tu unakimbilia kimbilia kula. Siku nyingine kabla hujala kitu niulize. Unanisikia? Utakuja kufa humu ndani.
Hata nakuelewa.
Ah. Yaani huyu. Ah. Yaani ndo kashaharibu kila kitu. Wewe. Sasa mbona unaondoka na bado hatujamalizana?
Ninataka niwahi ili nirudi kukupigia dada.
Alafu hela iko hapo unapoondoka.
Ah, nimesahau. Hebu nizoege tu shoga yangu.
Wewe hela hizi. Hela hizi. Naomba hakikisha kabajetie na itimie. Utaangalia kilichopungua, hakikisha unanunua vyote. Kama kuna vingine labda tumevisahau, hakikisha unavikumbuka vyote. Cha kuongezea labda ni mboga. Hiyo ndio ya muhimu zaidi.
Ah, sawa dada.
Haya.
Dada sasa na zile juisi zile.
Ziko ndani box mbili. Umemaliza?
Ah.
Naomba hakikisha haupotei mitaa. Hakikisha unakariri vizuri mitaa, haupotei.
Hamna dada, mimi ningepotea sina kuulizia tu dada maarufu hapa.
Hela hiyo usije ukaitupa.
Ah, stupi bwana dada, niko makini. Sio nitakuwa tu makini.
Sophie, tuliza akili barabarani huko. Usije uje ukanipa kesi. Haya, nenda.
Wanasema mjini hapoteagi mtu. Baadaye dada eh?
Hela hizo.
Nakupenda.
Amani nimepata.
Kasha win PSG. Tunaenda kwa Juve, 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 Juve. Juve tayari kasha win Juve. Man City na Real Madrid nimempa Real Madrid 3-2 Madrid. Sasa huyo Kanji nimempigia mbali. Kanji nimemuua, Kanji nimempiga. Nimeua Kanji, nimempiga Muhindi. Kuba babake nina hela tayari.
Mkeka umewini, mkeka umewini. Ah! Asante Mungu. Kanji leo nimepita naye Kanji leo. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Ah! Eh.
Mambo.
Poa dada, kwema.
Kwema.
Mimi mkamalia bana. Nimebeti nimeshinda 1,900,000 hii hapa.
Kanji ni nani na mkeka ndo nini?
Ah, Muhindi kubeti, nimebeti nimeshinda.
Ah, kwa maana hiyo hizi ndo karatasi za kubeti.
Hizi ndo karatasi za kubeti, unaenda pale, unatoa timu unayoitaka, unachambua, alafu unaweka hela yako, wanakuwekea, wanakupa karatasi, unaondoka nazo.
Na ukibeti ukashinda unapata hela hapo.
Yaani hapo hapo hawacheleweshi. Tayari mkeka wako ukienda sawa, ukishinda, tayari pesa umeshinda.
Kwa hiyo na mimi nikibeti napata pesa.
Ah, yani dada, muda huo huo sister, tayari hela unapewa muda huo huo.
Haya, wapi?
Ah, ni hapo mtaa wakati tu tayari mimi si unaona hapa, mimi tayari nina hela hapa.
Hapa kama unaenda sokoni.
Kama unaenda sokoni, ukienda pale ukikunja kulia tu, mkono wa kushoto pale mbele, utakuta kuko wazi kabisa.
Asante.
Dada, mimi tayari mimi nimeshinda.
Haya, asante.
Oh, ah, nimeshinda, nimeshinda. Mimi hela, nina hela, nina hela. Hii ni hela.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa nataka nibeti.
Unataka kubeti mchezo gani?
Kwani wewe dada kuna mchezo gani?
Tuna michezo ya aina tano. Katika hiyo aina tano kuna michezo ambayo unaweza ukabeti hela kwa hapo kwa hapo.
Huo wa kucheza hapo kwa hapo upate hela.
Hapo kwa hapo unaweza ukapata hela kwa haraka.
Ndio mchezo gani dadangu?
Ni visho, visoka.
Ah. Sawa, mimi nataka kubeti na hii hapa hela yangu.
Sawa. Hii hapa.
Sasa hapa ndo nafanyaje?
Hii hapa utakuwa unaangalia lesi zinakuwa zinakimbia. Kwa hiyo namba mchezo ambao timu ambayo itakayoshinda ndio utakuwa umekula kwa hiyo hela yako.
Kwa hiyo naangalia kwenye hizi TV.
Angalia hapo juu.
Ah. Asante.
Haya.
A few moments later.
Sasa mimi nenda kumwambia nini dada? Nitaenda kumwambia nini mimi? Ah, hapa mwenzako nimechanganyikiwa, sijui hata nifanye nini, nikaenda nikabeti. Mwizi! Oh. Ah! Yule akachukua simu yangu jamani. Hata mambo gani tena haya jamani? Mtu kachukua hela yangu, mwingine yule anaenda anachukua simu yangu, mimi naenda kumwambia nini dada huko nyumbani? Angalia yule akipigwa simu na dada, si atamwambia mimi kaibiwa. Angalia sasa jamani, mimi naendaje nyumbani mwenzenu? Siwasiliani tena na marafiki zangu kijijini. Sasa hela yote nimeenda kuitupa kule. Si dada naenda kumwambia lugha gani ili aweze kunielewa? Sasa ujinga huu kuna kuufanya jamani. Ila lengo langu alikuwa baya, lengo langu lilikuwa tu ni kuzidisha vitu vya hapa nyumbani. Ila dada ataweza kunielewa kweli? Nenda kumwambiaje sasa na hela yake ishapotea?
Tena kurudi kijijini tena.
Vitu viko wapi? Viko wapi vitu? Hebu sogea hapa maanake hata sikusikii na sikuelewi pia. Sophy, umeenda kununua vitu viko wapi?
Naomba unisamee dada. Yaani kuna mkaka aliniambia yeye ameshinda. Yaani kuna mkaka aliniambia yeye ameshinda 1,900,000. Sasa
Oho.
naomba kwanza unisamee dada, usinifukuze kazi. Kijijini kwetu kuna maisha magumu sana.
Alafu
Ndio nikaenda kubeti ile hela.
hela niliyokutumia vitu umeenda kubetia.
Ndio, ila nisamee dada, usinifukuze kazi, nisamee. Maisha nyumbani kwetu magumu dada, nisamee sana. Nisamee dada. Dada, sio kwamba nimefanya kusudi, nisamee, usinifukuze dada. Naomba nisamee. Nyumbani kwetu kuna njaa dada, wewe naomba nisamee mwenzio.
Sasa wewe hapa mjini uliambiwaga na nani kuna hela za bure na rahisi kiasi hiko yani?
Yule kaka anavyoniambia, yani yeye ameshinda 1,900,000. Nikasema nitamsaidia dada kupata vitu vingi. Naomba nisamee.
Wa, ushatapeliwa. Naomba nisikilize. Hapa mjini kuna matapeli wa kila aina. Matapeli wapo kila sehemu. Siku nyingine nikikutuma, hakikisha unafanya kile nilichokutuma.
Sawa dada.
Oh. Twende.